Ya utendaji kazi wa maendeleo ya uchangishaji wa msikiti ya kuchangia misikiti ya mtaa wa Mufti Issa Shaaban Simba. Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, mtaa wa Mufti Issa Shaaban Simba. Taarifa ya utendaji kazi maendeleo kuanzia tarehe 9 mwezi wa 7 2017. Utangulizi. Mpango wa kuchangia maendeleo ya msikiti iliyoko mtaa wa Mufti Issa Shaaban Simba iliasisiwa tarehe 9 mwezi wa 7 2017 kwa kutoa nasaha za uchangishaji wa sadaka kwa waumini na utashi wao, kisha kugawanya kwenye misikiti mmoja mmoja kila wiki. Katika mwanzo wa utekelezaji wa mpango huu wa kuchangisha misikiti, ratiba ya kuchangia mpango huu ilitokana na kura zilizopigwa tarehe 9 mwezi wa 7 2017. Hivyo na mpango huu kama ifuatavyo. Baada ya matokeo ya upigaji kura huo, matokeo yalitoka ni kama ifuatavyo. Msikiti wa kwanza kuchangia ilikuwa ni Masjid al-Madina. Msikiti wa pili ni Masjid Taqwa. Msikiti wa tatu ni Masjid al-Qadiria. Msikiti wa nne ulikuwa ni Masjid Mufti Issa Shaaban Simba. Msikiti wa tano, narudia, msikiti wa kwanza ilikuwa Masjid al-Madina, msikiti wa pili ilikuwa ni Masjid Taqwa, msikiti wa tatu ilikuwa ni Masjid al-Istiqama Rubaga, msikiti wa nne ilikuwa ni Masjid Mufti Issa Shaaban Simba, msikiti wa tano ilikuwa ni Masjid al-Qadiria, msikiti wa sita ilikuwa ni Masjid Rahmani Ndala, msikiti wa saba ilikuwa ni Masjid al-Mu'mini Mwasere. Namba 8 ilikuwa ni uchangishaji wa ofisi ya mtaa wa Mufti Issa Shaaban Simba. Uhamasishaji wa michango hiyo sadaka ulihusisha wafuatao: 1, wajumbe 10 kwa kila kamati za misikiti. Namba 2 ni vijana 15 kutoka kila msikiti wenye utayari. 3, akina mama 15 kutoka kila msikiti wenye utayari. 4 ni wajumbe 18 wa halmashauri ya mtaa. Kila msikiti wachangiaji wangekuwa 40 ambao kila mmoja angechangia shilingi 2000. Matarajio, kila msikiti ungeleta shilingi 80,000. Kwa kila idadi ya misikiti 7 tungepata shilingi jumla ya shilingi 560,000 kwa wiki. Wajumbe wa halmashauri ya mtaa wangechangia shilingi 36,000 kwa wajumbe 18. Jumla kuu tungechangia shilingi 596,000. Alhamdulillah, mwitikio umekuwa mzuri na matokeo yamekuwa ya kuvutia. Malengo yaliyotarajiwa hususan kutokana na taarifa zilizokuwa zikisambazwa kupitia group la WhatsApp la Mufti Issa Shaaban Simba namba 1 na namba 2. Taarifa hizi zimevuta pongezi na michango kutoka maeneo mbalimbali duniani ikiwemo Marekani, Kanada, Uingereza na Dubai, na pia mikoani kama mkoa wa Dar es Salaam, mkoa wa Dodoma, mkoa wa Morogoro, Musoma, Geita, Mwanza, Tabora, Makambako, Arusha, Mbogwe, Bariadi na Kahama, na kututaka tusiache mpango huo. Utekelezaji. Taarifa hizi zimethibitisha kukusanya michango jumla ya shilingi milioni 10,048,450 pamoja na tofali 600 na mifuko 4 ya simenti kwa muda wa wiki 8 ambazo zimegawanyishwa kwenye misikiti kulingana na kipato cha wiki kama ilivyosomeka kwenye jedwali ambayo nitawasomea hapo mbele baadaye kidogo. Tathmini. Kutokana na mkakati uliopangwa na uongozi ulioasisi mpango huu, uongozi wa mtaa wa Mufti Issa Shaaban Simba ulipita na kukagua na kutathmini utendaji wa kazi kwenye miradi yote ili kujiridhisha na utekelezaji wa miradi. Hapo taarifa za misikiti zilizotekeleza zitasomwa hapo baadaye. Hitimisho. Kutokana na ufanisi mkubwa uliopatikana na uongozi wa BAKWATA mtaa wa Mufti Issa Shaaban Simba, unawashukuru wadau wote walioshiriki kwenye mpango huu, wakiwemo waumini wa mtaa wa Mufti Issa Shaaban Simba, waumini wa mji wa Shinyanga, waumini kutoka mikoa mbalimbali tuliyoitaja hapo awali, waumini kutoka nchi mbalimbali tulizozitaja hapo awali, waumini kutoka mikoa mbalimbali tulizotaja hapo awali. Uongozi wa mtaa wa Mufti Issa Shaaban Simba unaomba waumini wote wenye imani kushiriki kwenye jambo hili la kheri kwa ajili ya kujiletea maendeleo kwenye dini yetu. Aidha, kila muumini anapewa fursa ya kushiriki kwa hali na mali na kuhoji na kufuatilia utekelezaji wa miradi katika eneo lake. Inshallah nitaenda kwenye jedwali la kwanza, Baraza Kuu la Waislamu Tanzania.